Khuzaima au Abu Khuzaima, something like that, katika majina ya watu watukufu waliopita katika masahaba wa Bwana Mtume. Huyu bwana Mtume alisema man shahida lahu Khuzaima, yeyote atakayeshuhudiwa na huyu bwana basi ushahidi wake ni sawa sawa na ushahidi wa watu wawili, imetosha huyo mmoja. Ilikuwaje? Anasema Mtume alikuwa anadaiana na bwana mmoja. Sasa yule bwana alilipwa deni lake na Mtume, lakini kama alisahau au alitaka kufanya makusudi, akaenda akamkamata Mtume, anamwambia nilipe deni langu, nilipe deni langu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia nilikulipa, mbona nishakulipa zamani madeni yako? Anasema hujanilipa, nipe deni langu, nilikulipa. Mtume anamwambia nimekulipa. Yule bwana anauliza shahidi yako nani? Akatokezea Khuzaima akamwambia mimi hapa shahidi, addaka Rasulullah, mimi ni shahidi yake, Mtume alikulipa deni lako wewe. Yule bwana alipoona kishatokezea shahidi akaachana nayo, kaondoka zake. Lakini Mtume akamuuliza Khuzaima, wewe ulikuwa shahidi vipi wakati siku nilipomlipa mimi ilikuwa hakuna mtu yoyote mwingine? Asema Rasulullah, ausaddiquka min khabari sama thumma ukadhibuka fi kadha dirhamin, ya Rasulullah, mimi nakuamini kuhusu habari unazonipa kwamba zinatoka mbinguni, nisiamini kuhusu habari za hapa duniani za shilingi 2-3. Wallahi sikuwepo siku hiyo, lakini najua ulisema ukweli, najua umemlipa, huwezi kuwa mwongo ya Rasulullah. Kama mimi naamini mambo makubwa makubwa ya Jibril kukuletea wahi na nini, vipi nisiamini hivi vitu vidogo vidogo? Adda, Mtume amelipa, na mimi sikuwepo, lakini najua kalipa kweli. Huyu nani? Khuzaima. Msome katika historia, utakwenda kumuona katika ushahidi wa mambo ya kuandika Qur'ani, namna alivyopewa kipaumbele huyu bwana, mtu wa pekee ambaye ushahidi wake mtu mmoja tu unamtosha. Maanake Kiislamu natakiwa mashahidi wawe wawili, lakini huyu bwana kwa imani yake na namna alivyokuwa kwa Mtume kapitishwa kwamba anatosha yeye mmoja peke yake. Yote ni imani ya mambo. Kwa hiyo unapoambiwa na Mtume ukisema jambo fulani utapata jambo fulani, wewe kama Muislamu usijadili jambo hili katika nafsi yako, lakini ni kweli haya mambo, ngoja nijaribu. Mambo yote yanataka imani na thiqa na taqwa na ucha Mungu na kuamini, kwa sababu alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinuna ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Waliofaulu ni hawa wanaoamini Mwenyezi Mungu, wanaoamini ghaibu, wanaoamini kila wanachoambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.